Kina mama tumeweka mkazo kweli kwa kusema yani kuzaa. Mimi mwanangu wa kwanza ana miaka 13, mpaka muda huu sijapata mwingine kutokana na zahanati, changamoto ya zahanati. Kwa hiyo sisi tunachoomba zahanati ifanye haraka sana iwezekanavyo, ili sisi kina dada, kina mama tusiathirike, maana tunaweza tukatoka hapa mpaka hapo kijijini tusifike hata hapo Mfenesini, tukazalia njiani.
Tunachelewa kuzaa kwa kweli kutokana na zahanati. Zahanati imekuwa ni shida kubwa. Kwa ukienda hata kwa shuleni kwetu wanafunzi hamna. Sisi kuzaa hatutaki. So watoto mwanangu wa kwanza yuko sekondari form 2, naja kuzaa sasa hivi senda kukutana na kisu. Sasa tuomba ili lisiendelee kutokea. Tumaliziwe hii zahanati. Ili mradi sisi tupate moyo pia kuendelea kushusha. Kwa sababu bado damu mchanga hapa inachemka, natakiwa mimi shosho, watoto waje muda wote.
Wake zetu wamegoma kutupatia watoto kwa sababu ya mazingira ya zahanati au mazingira ya afya katika kijiji chetu. Maombi, twaiomba serikali ituangalie kwa makini katika kijiji hichi ili waweze kutupatia zahanati kwa haraka.
Tuna tatizo la zahanati mpaka sasa imefikia wake zetu pia hawataki washike ujauzito kutokana na matatizo ya zahanati. Zahanati ambazo zilipo tunayotegemea ambao ni kilomita ndefu, ambao ni kilomita 5 mpaka 7, ambao Boza, Bushiri na Madanga. Kwa hiyo imekuwa kazi ya Mwembeni sisi tunapata tabu. Kwa hiyo tunaomba mwenyekiti wetu wa mkoa ambao ni Ustaz Rajabu kusimamia zahanati hii kidhati ili Mungu ajalie mpaka tufanikishe.
Hadi kufikia tarehe 11 mwezi wa 5 2024, jumla shilingi milioni 13,905,000 zilikuwa zimeshatumika katika ununuzi wa vifaa mbalimbali vya ujenzi huu ikiwemo nondo, saruji, kifusi, kokoto, mawe na mchanga. Aidha, shilingi milioni 6,995,000 ziko katika hatua mbalimbali za malipo kwa wazabuni walioshinda zabuni za usambazaji wa vifaa na hivyo kufanya jumla shilingi milioni 20,900,000 kuwa zimetumika katika ujenzi huu hadi kufikia tarehe 11 mwezi wa 5 2024.
Hakikishie kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, jiandaeni ndani ya mwaka huu kubeba mimba nyingi sana, kwa sababu kama changamoto ni zahanati, ndio maana nyinyi hamwezi kubeba ujauzito kwa sababu ya kuogopa kuhatarisha maisha yenu. Tutakwenda kujitahidi kwa pamoja kuhakikisha zahanati inakamilika ili watu wanandoa sasa warudi mezani.